Naam, shabiki mwingine wekundu wa Msimbazi Simba akiwa anasema ana jaba lake limeandikwa Mutale Mukwala asante ubaya ubwela. Mutale Mukwala ako ndani au kuna nini kingine kiko ndani?
Hawa hajawa ndani. Hao kila mtu ana kazi yake. Kwanza ukianza kwanza na huyu wa kwanza ambaye anaitwa Ahoua. Anaitwa Ahoua. Huyo Ahoua kazi yake ni kuua. Tuko pamoja? Huyu wa kwanza kazi yake ni kufanyaje? Ni kuua. Huyo wa pili anatembea kama mshale anaitwa Mutale. Mutale anatembea kama mshale. Alafu kimfuata huyo wa mwisho Mukwala anapiga mikwala afa anapachika goli. Tunahesabu goli la kwanza moja. Yeah, tunahesabu goli la kwanza moja. Kama alivyosema semaji la CAF akawaambiaje? Sisi tunazika watu wakiwa hai.
Ila kuzikia nini?
La kuzikia watu wakiwa hai. Hawa watu ndio watakaofanya ya kuwazika watu wakiwa hai. Hao watu watatu.
Wakina nani wanataka kuzikwa?
Ndio maana kwambia mimi sitaweza kuwasema, wengine wanajijua wenyewe ambao wanataka kuzikwa. Wewe ukitaka tu kujua, njoo tarehe 8 utamjua ni nani anayetaka kuzikwa.
Kibu Denis alienda Norway, mara karudi mkamsamehe. Wewe vipi?
Kibu Denis yupo mkandaji.
Mkandaji.
Yule mkandaji Kibu Denis yupo sana Simba, japokuwa kuna wengine alikuwa anataka. Unajua Simba hatuishi kwa propaganda, tuko pamoja. Simba hatuishi kwa propaganda. Yule pale tulikuwa tumempa, maanake ameenda, hawezi akaenda sehemu bila mamlaka ya kupitia timu. Kwa hiyo Simba yule pale alikuwepo. Simba Kibu Denis yupo na atakuwepo ndani ya dimba leo.
Nasikia upande wa pili kwa mtambulishe Rastaman kutoka Norway.
Wamtambulishe. Tumewapa tu sisi, tumewapa meza kuu ipo. Tumewatambulisha, wapo wakitaka waje, sisi tunawapa kitu ambacho kitaka.
Kwa hiyo huyu Mukwala anaenda kuwazika.
Huyo Mukwala kazi yake ni kuwapiga mikwala na kuwazika, ndio huyo. Akisaidiana na Mutale na Ahoua. Ahoua kazi yake ni kuua, anabidi atulie kidogo, alafu Mutale anaenda kama mshale ambaye anampasia Mukwala. Mukwala ndo kazi yake ni kupiga na kuua. Mukwala ukichukua Mukwala! Go! Huyo ndio nani huyo?
Kwa hiyo hao wanazikwa tarehe 8. Mnazikwa jini, anasema mnazikwa tarehe 8.
Nani anasema?
Anasema kama amekuja na nia kuwazikia hii.
Huyu hapa nimuulize swali. Kwenye ligi kuu yuko nafasi ya ngapi ajibu?
Hilo swali dogo sana. Usiniulize kwamba kwenye ligi kuu yuko nafasi ya ngapi. Muulize mwenyewe kwenye Afrika. Afrika yuko nafasi ya ngapi?
Kuna Afrika ya nyuma tuachane nayo. Mtu yote anaongea ya nyuma anakuwa anaonekana. Narudia tena kwenye ligi kuu, na kwenye ligi kuu yuko Eda miaka mingapi na mwaka huu yuko nafasi ya ngapi?
Yuko Eda tena?
Nimemweka Eda miaka mitatu.
Eda huyu jamaa ameshachoka. Umesikia? Ana cha kujitetea. Kwanza ukianza kuangalia akisema tunazungumzia ya sasa hivi. Kwanza ukiangalia katika kafu, tuko pamoja. Ile nani renki ya kafu, Simba yuko namba ya 5. Sasa hii ni ya mwaka jana. Kwanza hawa nyuma mwiko ndo kazi yao. Ndio maana nasema tusiangalie ya nyuma kwa sababu nyuma kwao kuna mwiko. Ndio hicho baba.
Kwa kuna mwiko. Mwiko gani huo?
Wajue wenyewe. Maana wenyewe wanasema ukisema usiangalie ya nyuma, maana nyuma usiangalie kuna mwiko.
Jini. Wasema nyuma wasiangalie kuna mwiko. Tumalize.
Mimi nataka niongee ukweli. Kwa sasa hivi Simba nafasi ya 3 wameshika. Kiatu hawana. Wa viongozi wazuri hawana. Wana Simba wote Tanzania wameharibika kisaikolojia. Inabidi watafuteni madaktari wa kuwatibu akili. Leo Rwanda wakimfunga Simba, ambacho wamekibakiza niki kuhamasisha wako vizuri. Simba Day watu wengi, tiketi zimeisha, kili chini ya uwanja ni wabovu. Leo Rwanda anawabomoa. Simba hana uwezo wa kumfunga Rwanda.
APR.
Hivi Simba mfunge APR na kibali hicho.
Umenisikia? Tuko pamoja. Sisi hatushindani na utopolo. Siku zote sisi hatushindani na utopolo. Utopolo kazi yao ni kubisha bicha, kuongea ongea.
Uliza kwa nini leo kaja kwenye shughuli?
Si anakuja anaona kwamba kuna moto unaoanzishwa huku.
Kuna moto.
Anakuja.
Anasema kuna moto.
Kazi yake huyu si namjua.
Naweka hadi.
Weka hadi.
Ndugu mwandishi wa habari. Instagram. Ninaweka hadi ya tarehe 8. Tarehe 8. William Wakoro. Dada Selina Kilimani mnara wa Voda. Tarehe 8 Simba akinifunga hata pasi vizuri. Naomba shabiki wa Simba kudadadeki wachukue panga zito, waende kwenye rami walinoe.
kama jubumu
Hiyo panga walisugua we. William Kolo alisugua panga. Mwarabu mweusi alisugua we. Alafu wakimaliza walivue nguo zote, wamuite mamangu mzazi, baba yangu awepo, wanilaze.
matusi haya,
Unaona mguu? Huu mguu unanisaidia kutafuta riziki. Huu mguu unanisaidia kutembea. Huu mguu Mungu akisema ukifa bila mguu na kuchoma.
Wachukua mguu weka kwenye mbao, wanikate mguu wa kulia uondoke kabisa. Kama tarehe 8 Simba atanishinda.
Akishinda.
Nilikuwa nasemaje? Nilikuwa namuomba kamanda wetu maalum kanda ya Mani Mlilo anayotuletea amani, anayotuletea amani Dar es Salaam. Dar es Salaam iko vizuri, bibi yako nawaona, majambazi nawaona.
Hamna.
Akisikia Baba Rabi atakakatwa mguu, hilo swala asiliingilie. Hilo akinikata mguu wa kushoto aingilie.
Alafu Baba Rabiat uli kwenye game ya Jwaneng Galaxy hapa kidogo tu. Ilikuwa mbaya. Ulishikwa kunako.
Ile mechi bwana walinikamata kweli sehemu za asili wakaziminya. Kuna dada alichukua hereni akaniingia kwenye mashine akanitoboa toboa mpaka leo mashine yangu imeparalyze.
Mama Rabiat vipi?
No kweli mimi hapa
Au chama kidogo anasaidia saidia.
Basi mimi mnavyoniona hapa nimepata maradhi, mashine yangu imeparalyze.
Umesikia? Anaongea kweli hicho.
Moto unapeleka na ulimi. Sasa atakalisemeje? Nilikuwa naomba mnichangie 100 100 niende kwa daktari mashine yangu ikae sawa.
Unaona wale mashabiki ya Yanga wanataka tuwachangie hao. Kazi yao ni kuomba bakuli tu. Sisi huku hatufanyi, hatujui kuchangisha. Hebu jamani, kama vipi? Hebu mchangie buku huyu.
Sikiliza. Makoro, tulia ndugu mwandishi habari.
Mpe buku, mpe buku.
Mnavyosubiri basi, mnavyoniona hapa.
Tulia, tulia.
Kuna jirani yangu kafa mwanamke. Watu wametafuta, subiri basi.
Tulia. Chukua 2000 hapa. Chukua 2000 hapa.
Chukua, anakuchangia.
Chukua, chukua. Umekuomba msaada.
Wanakuchangia.
Bwana Yanga.
Oya, oya, njoo hapa, njoo.
Wanakuchangia.
Unajua ni nini?
Njoo sasa.
Oya, oya.
Kubali.
Ubaya, ubwela. Ubaya, ubwela.
Wewe umesaliti.
Ubaya, ubwela ni kifua cha kupangisiwa mafua. Ila Mungu akubariki rafiki yangu. Nilikuwa sina hela ya nauli. Oya, naenda kuongezea.
Fanya matajia.
Sasa nilikuwa nasemaje? Kuna mtu nyumbani kwetu kafariki. Tumeenda kumpiga mtu roba, mshabiki wa Simba, tumemnyang'anya nani jezi, tumeenda kumzikia. Tumeenda kumzikia. Hizi ni sanda hizi.
Sikia na kuimba.
Ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani, shetani ashindwe, shetani, shetani ashindwe, shetani la Yanga, shetani lishindwe, shetani la Yanga.
Sikiliza. Subiri. Umekuja na gita.
Hii wewe, hii sio gita kwanza.
Subiri. Haya haya.
Hii sio gita.
Mwambie nini? Mwambie nini?
Hii inaitwa litungu kutoka Mara Musoma.
Haya.
Vita ni vita mura.
Tulia. Mla. Umekuja kwa kufurahi. Baada ya mechi utalia. Nunueni kitambaa mapema kinachoitwa ubaya.
Utalia kwa nini?
Pole babu. Hapo mimi nimekuja.